Kwa jina naitwa Upendo Mwakatumbula, mimi ni meneja wa uendeshaji Benki Kuu Tawi la Arusha. Dhumuni hasa la shughuli hii tuliyoifanya hapa leo ilikuwa ni kutoa elimu kwa washereheshaji na wadau wengine ambao wanashughulika na shughuli mbalimbali kwenye sherehe zetu kama vile wapiga picha, wenzetu ambao pia wanachukua matukio, yani wale wa video na audio, kuhusu utunzaji sahihi wa noti zetu. Kama ulivyoona au mnavyojua, hapa katikati kumekuwa na changamoto tu zimekuwa zinatokea kwenye hizi sherehe au kwenye shughuli za kijamii ambayo imepelekea wakati wa kutunzana zile pesa zawadi mbalimbali. Kuna Watanzania wengine na wananchi wamekuwa wanatunza au wanatoa zawadi kwa mfumo ule wa wanaita wenyewe wanaita ku splash ile noti zetu. Sasa kwa lile kwa kweli ni uharibifu wa noti. Zile noti zinaanguka chini, zile noti zinakanyagwa chini, saa nyingine kunakuwa kuna vinywaji vimemwagika, lakini pia ile ni kama unaidhalilisha noti, na sote tunajua noti ni tunu yetu katika nchi yetu. Ni wajibu wetu sisi Watanzania wote kutunza noti yetu. Ni kosa la jinai kwa kanuni zilizopo za adhabu kwenye kifungu cha sheria cha 332 kubwa. Ni kosa la jinai kwanza kuchana noti, kuiharibu kwa makusudi, kuimisendo, yani ukaiweka kama umeidhalilisha, kurusharusha huko, kuiweka mahali ambapo inapelekea uharibifu wa hiyo noti, na ni kosa ambalo kuna kifungo cha mwaka mmoja, lakini pia kuna adhabu ya faini ambayo mtu anaweza akatozwa kama akikutwa na hatia. Sasa hii wengine wamekuwa wanasema tulikuwa hatujui, lakini tunajua kabisa kwamba kuto kujua sheria sio maana yake basi ukivunja sheria wewe umesamehewa.
Kwa majina naitwa MC Kalinga kutoka Arusha. Leo nimepata fursa hii ya kuweza kushiriki katika warsha hii ambayo imeandaliwa na BOT, ambapo kimsingi kabisa wameweza kutufundisha namna gani ambapo tunaweza kusimamia masuala ya fedha tukiwa ukumbini, kwa sababu sisi kama washereheshaji tumekuwa tukikutana na watu wakiwa wamefurahi sana, hasa mtu akiwa amefurahi hasa wakati wa zawadi anakuwa na namna ambavyo anakuja kuwatunza maharusi fedha au kuwatunza wazazi kadri yeye jinsi alivyofurahi. Sasa tumeona watu wengi waalikwa wanakuja wakiwa na fedha nyingi, wanaanza kuzirusha chini. Basi sasa BOT wameona sasa ni muda mwafaka sisi kama washereheshaji tuweze kupata elimu hii na twende tukaitoe ukumbini kabla ya kuanza kutoa zawadi, ili sasa fedha hizi ziwe salama, kwa sababu BOT kazi yao ni kusimamia fedha, ambapo fedha hata kama nikiwa nayo sio ya kwangu mimi, ninachobaki nacho ni thamani tu ya ile fedha, lakini sio fedha ni mali yangu. Fedha ni mali ya BOT, ni mali ya serikali. Kwa ndio maana wao kama wasimamizi wa fedha wanahakikisha kwamba fedha zinakuwa salama ili ziweze kuzunguka zikiwa katika hali nzuri.
Furahi kupata mafunzo haya namna ya kutumia fedha, kwani watu wengi wamekuwa wakitumia fedha ndivyo sivyo katika shughuli mbalimbali, kwamba namna ya kushiriki, vile unavyokuja kutunza, haturuhusiwi kutupatupa zile pesa, kwa hiyo inakuwa lile ni kosa.
Kiukweli tumekuwa na muda mzuri wa kujifunza kuhusiana na tunu ya taifa letu la Tanzania, sarafu. Tunakwenda kufundisha sasa kwenye shughuli mbalimbali ambazo tutakuwa nazo tukizifanya katika maeneo tofauti tofauti ambayo tutakuwepo nayo. Katika maeneo hayo tutafundisha masuala mazuri ya kuitunza tunu ya taifa letu, haswa sarafu. Sio vizuri kwa wale watu wanaotunzaga watu na fedha kwa kutupa namna hiyo, sio vizuri. Kwa hiyo tutakwenda kuwafundisha namna nzuri ya kuweza kutumia sarafu na kuitunza tunu ya taifa letu la Tanzania.